Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF anayeungwa mkono na vyama vinne vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, Maalim Seif Sharif Hamad, akihutubia maelfu ya wananchi wa Zanzibar, amemsihi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kutenda haki katika uchaguzi huo ili kuepusha vurugu na machafuko.
Usije ukafanya maamuzi ya kuitia nchi katika mgogoro. Watanzania ni watu wa amani. Watanzania hawapendi kabisa vurugu. Watanzania wanaangalia vipi katika muda huu utaweza kuiendesha nchi yetu ili pasitokee hata mwananchi mmoja kutokwa na hata tone moja la damu.
Mgombea mwenza urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Juma Duni Haji amesema kwa mara ya kwanza Tanzania imepata mgombea urais anayekubali serikali tatu, ambapo kwa muktadha huo Zanzibar itakuwa mamlaka kamili bila kuathiri muungano.
Alikuja Mheshimiwa Mkapa akasema atamaliza tatizo la muungano kwa miezi 6, kaondoka ameliacha. Sasa Mheshimiwa Lowassa amekuja anasema tukimpeleka madarakani, moja katika jambo la kwanza tutakalotekeleza ni kupata katiba ya wananchi.
Mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema Taifa Janet Fusi, meneja msaidizi wa kampeni za urais CUF Mansuri Yusuf Himidi pamoja na mzee Hassan Nasoro Moyo wanasema serikali iliyoongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein imefifisha kabisa matumaini waliokuwa nayo Wazanzibari kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa na mwafaka wa pamoja.
Tunahitaji ubinadamu, tunahitaji wema ndani ya nchi yetu, tunahitaji umoja ndani ya nchi yetu, tunahitaji mshikamano ndani ya nchi yetu. Mimi naamini Maalim Seif atawaheshimu CCM kushinda walivyomheshimu yeye.
Nia ya kuisha CCM ipo, uwezo wa kuiua CCM upo. Lakini ninawaasa ndugu zangu wa CCM, ninawaambia kipigo watakachokipata tarehe 25 mwezi huu sio kipigo cha mara ya kwanza barani Afrika katika vyama vilivyogombea uhuru.
Kwa hiyo nyinyi ndiyo watu ambao mmekamata mpini wa utulivu wa nchi, mnao nyinyi watu wa tume. Tafadhalini msije mkauvuta ovyo.
Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Maisara Zanzibar, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.